Sasa si amenipiga.
Jana umekuwa nyumbani.
Amenipiga. Nimekuwa nyumbani, amenilipa pesa.
Umekuwa nyumbani, peana ufunguo.
Amenipiga. Kama ni hivi ndio Kenya iko, mtu anapigwa na anapigwa, ni sawa. Ni sawa. Ni sawa, ni sawa. Didi maza ino niye ndolanga bakhana nakhwala ino. Semulolanga bakhana nakhwala.
Wacha story mob.
Siwezi peana ufunguo.
Wewe kuna nyundo mahali?
Fungua hiyo shule, hii ni shule ya serikali ya Kenya, hapana ya mtu yeyote. Hiyo ufunguliwe naye bwana. Kaa hapa kabisa.
We do this case close on.
In as much as I have our services. So I'll give a date when we can accommodate you, but will not give up. Chrysanthus Wanjala Makoma.
Sababu kama uliambia daktari ulipigwa na mtu mmoja na kotini umesema ulipigwa na watu wengi, si wewe unadanganya?
Ni kama hujaelewa hiyo statement.
Or Tuesday.
Monday.
Monday.
Yes.
Tuesday, date. 15th November.
Convenient.
The matter to 8 November. Witness summons to issue to Mr. Koro of Kimilili Sub-County Hospital to attend court.
Most
Wengine wananijua kama Steve K. Mimi ningependa kusema ya kwamba siku ya leo tumekuwa kotini Kimilili, mimi na ambaye ni mbunge wa Kimilili Didmus Barasa. Mimi kwa upande wangu nilikuwa nimetarajia kwamba hii kesi leo ni mention, but nilipofika nilipikwa na butwa. Nilishangaa sana kwamba is hearing. Nikajaribu ku raise complaint to the Magistrate kwamba lawyer wangu hayuko, ako Nairobi, na tupewe muda mwingine ndio tuanze hii kesi. Lakini magistrate alikataa, alikinai maombi yangu na kesi imeanza. Japo kuwa sijajisikia vizuri kama mwadhiriwa kwa sababu mimi wakili wangu nilibadilisha wakili. Sasa wakili ambaye nilibadilisha alikuwa apitie faili yangu na tulikuwa tunajua leo ni mention. Na mimi ningependa kusema kwamba hii kesi mimi siko free kufanya hii kesi nikiwa Kimilili kwa sababu reason number one, security purposes, na pia siwezi kufanya kesi peke yangu nikiwa Kimilili wakati mbunge ameleta watu wake na mawakili kama saba. Kwa sababu hiyo naona kama haki haitatendeka. Then pia mimi kutoka kotini ndio nipande gari niende Bungoma, security wise sio vizuri. So ningependa kuomba Judicial Service Commission na DPP ya kwamba huu ndio wakati wa kipekee ambao hatutaki sheria ikue inakuwa, yani sheria inakuwa manipulated with some people with even their nini interest. Sheria ikuwe contradicted na watu ambao wako kwa vyeo. Mimi ningeomba hii kesi kupitia kwa Judicial Service Commission, kesi ifanyiwe Bungoma Town ambayo ni Bungoma County ya sisi wote. Mimi nikiwa natoka Bumula, yeye atoke Kimilili akuje Bungoma tufanye hiyo hearing. But so far so good, kwa sababu amekuwa na mawakili wengi sana, lakini nimewa challenge. Walikuwa wanataka wani challenge kotini, lakini kwa sababu mimi nilikuwa hapo hiyo incident ikitendeka na mimi ndio mwadhiriwa, have really challenged them.
Good.